Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa huwa khairu nasirin wa mu'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-ummi al-amjad al-atyab wa ala alihi al-atyabin al-atahharin wa ala sahabatihi alladhina awaw wa nasaru wa tabau an-nur alladhi unzila ma'ah wa jahadu fillahi haqqa jihadihi hatta atahum al-yaqin. Amma ba'd. Watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani bwana wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mada yangu ya leo itazungumzia ya kwamba je, mbinguni kuna viumbe wanaoishi mfano wa wanadamu? Mada inaanza na swali. Swali linasema, hal fi samai makhluqatuna amthaluna, hivi mbinguni wapo viumbe ambao hawajatokana na Nabii Adam salamullahi alayhi, lakini wana maumbile kama ya wanadamu, wana nyama, wana mifupa, wanaishi, labda wanakula na kunywa. Hawa viumbe hawa wasiwe ni majini wala wasiwe ni malaika, kwa sababu Qur'ani inasema majini wapo, wanaishi na wameletwa kwa lengo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia Qur'ani ikasema kwamba malaika wapo. Sasa viumbe hawa wawili hawa, majini na malaika, tunawajua. Tunaangalia, je, uwezekano upo wa kuwepo viumbe wanaofanana na wanadamu katika anga hizo za mbali alizoziumba Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwanza naanza kwa kulijibu hili swali ya kwamba mbinguni wapo viumbe wanaofanana na wanadamu wanaoishi huko. Naposema mbingu kwa Kiarabu maana yake ni al-fadha. Fadhaa ni space, ni eneo ambalo liko wazi. Ndani ya hili eneo zinapatikana ndani yake planet, sayari na stars, nyota. Kwa hiyo mifumo ya jua, solar system, na mifumo ya nyota, star system, inapatikana kwa wingi, kwa maelfu ndani ya anga hili pana la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yapo maeneo maalumu kabisa ambayo kuna viumbe wanaoishi huko, labda wanakula au wanakunywa, lakini kikubwa ni kutaka kuthibitisha hapa viumbe hao hawapo ama hawapo. Hoja yangu ya kwanza Waislamu nitakayoitoa inasema gharabatul insani fi hadha alkauni, mwanadamu ni mgeni ndani ya huu ulimwengu. Tunaposema universe, kwa maana ya mkusanyiko wa vitu vingi ambavyo vyote vimejenga ulimwengu, mwanadamu ni mgeni, kaja kawakuta wengine wanaishi hapa. Mwanadamu si mwenyeji, kuna ambao walimpokea mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya sura ya 76 aya ya kwanza, Mungu anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakika zimempitia mwanadamu zama nyingi kabisa, wakati mwingi tu mwanadamu alikuwa si kitu kinachotajwa. Yani walikuwepo viumbe wanaishi, lakini mwanadamu alikuwa hayupo. Kwa hiyo zama zimempitia mpaka yeye kuja na kupatikana. Sasa baada ya miaka kupita, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumleta Adam kama mwanadamu wa kwanza aje azae yeye na mkewe Hawa, watu ambao ni sisi binadamu. Mungu akatoa maelezo, akawapa taarifa malaika akisema, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, nakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako wewe Muhammad, aliposema kuwaambia malaika ya kwamba mimi nataka nimuweke mwakilishi katika ardhi. Tunaposema neno ardhi ndani ya Qur'ani ni sayari ambayo ina maji, ni sayari ambayo ina jua ambalo limepimwa, ni sayari ambayo ndani yake hewa inapatikana, kuna vyanzo vya hewa kama mimea. Ni sayari inayoruhusu maisha kwa mwanadamu, kiumbe kama mwanadamu anayetaka kupumua, kuvuta pumzi, anayetaka kula, anayetaka kunywa. Kwa hiyo wanapewa taarifa malaika baada ya planet Earth, sayari ya dunia kuumbwa na kuwa tayari kwa maisha, wanaambiwa ya kwamba Mungu anataka amweke mwakilishi katika hiyo sayari. Malaika kwa kuwa wanajua ya kwamba asili ya mwanadamu anayoilenga Mungu itatokana na udongo, na wameona ya kwamba vitu vingi ambavyo vimeumbwa kwa udongo vimekuwa ni vitu vyenye shari tu, matatizo, vita, mauaji. Malaika wakasema, qalu, wakasema malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, je, Mungu wataka kumweka ndani ya ardhi mtu atakayefanya corruption, uharibifu, ufisadi na akamwaga damu kwa vita, kuuana, kuchinjana, wakati sisi tupo malaika tunakusabihi wewe Mwenyezi Mungu, tunakuhimidi, tunakutakasa. Qala, Mungu akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua yale msiyo yajua. Maulama wa Kiislamu wanasema ya kwamba sentensi hii ya mwisho, inni a'lamu ma la ta'lamuna, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa analenga ya kwamba ndani ya wanadamu watatokea watukufu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambao watakuwa si waharibifu, ambao watakuwa ni bora kuliko hata malaika, watakaoitakasa ardhi kwa kufanya mambo mazuri. Sasa kwa kuwa wanakuja watukufu kama hawa, akasema hapana, wenye shari watakuwepo, lakini ndani ya wanadamu watakuwepo watu watakaoniabudu, watakaonitakasa, watakaoleta heshima katika falme za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya kwanza hii na aya ya pili zinaonyesha historia ya mwanadamu wakati anataka kuletwa, kwamba ni mgeni sasa anataka aje na yeye aishi. Wanasayansi upande wao wanaamini ya kwamba kuna viumbe walioishi kabla ya mwanadamu kwa mamilioni ya miaka. Wao wanawaita hawa viumbe kwamba ni dinosaurs, aina fulani ya mijusi mikubwa kabisa. Wanaamini ilikuwepo hapa, na kwa mujibu wa kamusi za kizungu wanasema dinosaur ni an animal, ni mnyama that lived, aliyeishi millions of years ago but is now extinct, lakini kwa sasa hapatikani. Aliishi miaka mingi sana iliyopita kabla ya kuja kwa mwanadamu, wanasayansi wanasema. Na kwa bahati nzuri wamepata hata alama za miguu, wamepata hata baadhi ya mayai wanayokisi, wanayodhani ya kwamba mayai haya ni ya dinosaur, ile aina ya mijusi, na wanajaribu kuekti baadhi ya picha, filamu zinazoonyesha kwamba viumbe hawa kweli walikuwepo. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba walikuwepo hawa viumbe, wakaishi kwa muda, halafu baadaye labda kwa madhara ambayo waliokuwa nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuwaondosha. Sasa wanasayansi wanasema kwamba ilikuja comet. Comet ni nyota ambayo ina mkia, ni nyota ina mkia mrefu sana. Ilikuja na kuvamia eneo moja la dunia, upande mmoja wa dunia ambalo lilikuwa limekaliwa na dinosaurs wengi sana. Kwa hiyo wakashambuliwa na comet, wakawa wamekufa wote. Sasa ni hekima ya Mungu, anajua kwa nini aliwaangamiza, lakini kisayansi ni kwamba wapo viumbe walioishi kabla ya kuja kwa mwanadamu. Vile vile ambavyo Qur'ani inasema ya kwamba mwanadamu ni mgeni, wanasayansi pia wanaamini kabisa ya kwamba mwanadamu kweli ni mgeni. Tukija katika hadithi ya mmoja katika wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwanafunzi huyu si mwingine bali ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu sharif. Huyu bwana aliwahi kuulizwa ya kwamba hal kana fil ardi khalqun min khalqi Allahi ta'ala ya'buduna Allaha qabla Adama wa dhurriyyatihi. Ali, hivi katika sayari hii ya dunia Waliwahi kutokea viumbe wa Mwenyezi Mungu waloishi hapa juu ya hii sayari wakimuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao viumbe walikuwepo kabla ya kuja Adamu na kizazi cha Adamu, kwa maana ya watoto wa Adamu. Sayyidina Ali karamallahu wajha akasema, naam, ndio, kad kana fi samawati wal ardi, walikuwepo viumbe mbinguni na ardhini, khalqun min khalqi llahi yuqaddisuna Allah, wanamkadisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamtukuza, wanamsifu, wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, la yafturuna, wala hawazembei kabisa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, kwa bahati mbaya kwa sasa Waislamu tumekuwa ni wavivu wa kufanya ibada, lakini ukiangalia historia na riwaya za Mtume zaonyesha ya kwamba viumbe ambao si wanadamu, labda wana mfanano fulani na wanadamu, huwa wanamuabudu Mungu na wala hawazembei katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni hoja ya kwanza, inaonyesha ya kwamba ni kweli kabisa uwezekano upo mkubwa wa kuwepo viumbe wanaoishi kwenye sayari zingine ambazo si dunia. Hao viumbe hao wanafanana kabisa kabisa na mwanadamu, ingawa hawajatokana na Nabii Adam na mama Hawa alayhi salam. Nakuja kwenye hoja ya pili. Hoja ya pili nasema adawabu as-sakinatu fi samawati wal ardi, ya kwamba wapo wanyama wanaoishi kabisa mbinguni na ardhini. Hoja ya kwanza, ugeni wa mwanadamu kwenye hii sayari planet Earth. Lakini hoja ya pili ni kweli kabisa, wapo wanyama wanaoishi mbinguni na ardhini. Tunaiomba Qur'an tusaidie ili kuweza kwenda vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya suratu Ash-Shura, sura ya 42 aya ya 29, Mungu anasema wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi, na katika ishara zinazoashiria uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uweza kote mbinguni na ardhini. Anasema wama batha fihima, fihima inarudi kwa mbingu na ardhi, wanyama aloeneza Mungu mbinguni na ardhini. Anasema wa huwa ala jam'ihim idha yashau qadir, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapo kuwakusanya hawa wanyama wote wanaokaa juu mbinguni na wanaokaa ardhini, uwezo huo anao, siku ya mwisho watawakusanya kwa ajili ya kila mmoja kujua wapi anakwenda. Hii ni aya ya kwanza, inasema kwamba wapo wanyama, na bahati nzuri imetumia neno daba. Daba ni kullu ma yadubu ala al-ardhi, kila kinachotembea juu ya ardhi, ni kila kinachotegemea ardhi ili kutembea, kisiruke. Sasa aya pili inasema nini kuhusu neno daba? Tunataka tujue kiundani kabisa neno daba lina maana gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya sura ya 24 aya ya 45, Suratu Nur, Mungu anasema wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye yule aliyemuumba kila mnyama kutokana na maji. Na ni kweli kabisa, asili ya mwanadamu ni maji, na pia asili ya hata hao wanyama wanaoishi juu huko mbinguni ni maji. Anasema faminhum man yamshi ala batni, katika hao wanyama wapo ambao hutembelea matumbo yao kama nyoka labda na mamba ambao hutambaa. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, na katika hao wanyama wapo ambao hutembea kwa miguu miwili. Wa minhum man yamshi ala arba'in, na katika hao wanyama wapo wanaotembea kwa miguu minne. Anasema yakhluqu Allahu ma yasha, Allah Subhanahu wa Ta'ala huumba atakavyo na kwa namna aipendayo. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni muweza juu ya kila kitu. Bila shaka aya hii Waislamu mnaona kabisa imechambua aya ya kwanza iliyosema daba. Hii aya ya pili inasema kweli daba maana yake ni aina fulani ya viumbe ambao hutumia miguu miwili minne ili kuweza kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Mwanachuoni mmoja mkubwa sana, Allama Az-Zamakhshari, mfasiri wa Qur'ani ambaye ana kitabu cha tafsiri ya Qur'ani kinaitwa Al-Kashafu, kwenye juzuu ya pili ukurasa wa 298 Huyu bwana anasema wala yabudu, na wala haishangazi, an yakhluqa, ay an yakhluqa Allahu, kuona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba fi samawati, huko mbinguni huko, hayawanan, mnyama, yamshi fiha mashya al-unasi ala al-ardi, huyo mnyama huko juu mbinguni akawa anatembea kama ambavyo wanatembea wanadamu hapa ardhini. Subhanallahi alladhi, katakasika Allah subhanahu wa ta'ala ambaye khalaqa, akaumba, ma na'lamu, tunayo yajua, wa ma la na'lamu, na tusiyo yajua, min asnafil khalqi, katika aina mbalimbali tofauti za viumbe alowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya Qur'ani kuthibitisha ya kwamba wapo wanyama kabisa wanaoishi juu huko mbinguni ambao wengine wana miguu miwili na wengine hutembea kwa matumbo na wengine wakiwa na miguu minne. Upande wa wenzetu wanasayansi, wao wanasema ya kwamba kuna vitu vinaitwa UFO. Nini maana ya UFO? UFO maana yake ni unidentified flying object. Ni kitu ambacho huruka angani lakini hakijulikani ni kitu gani. Wanasayansi wanaviona vinaruka lakini hawajajua bado ni vitu gani, vinatoka wapi. Wanaviita tena flying saucers, masahani yanayoruka au flying disc, kwamba ni vijisahani vinavyoruka angani ambavyo wao mpaka leo bado hawajajua asili ni nini na vinatoka sehemu gani. Waislamu, vyombo hivi UFO kuna wakati viliwahi kufanya ajali kwa miaka tofauti tofauti, na wakavikamata watu wakajaribu kuviangalia, kuifanyia research, lakini mpaka mwisho wakashindwa kuelewa kwa sababu hawakuta kitu ndani, ni vyuma tu. Sasa wanaamini kabisa ya kwamba vile vyuma baada ya kupimwa ni kwamba havina asili kabisa ya dunia, vimetoka nje ya dunia. Na kwa bahati nzuri kuna aina fulani ya vyombo ambavyo wanasayansi wametengeneza, vina uwezo wa kwenda spidi moja kubwa sana, vina uwezo wa kuikimbiza UFO, lakini wanasema ya kwamba UFO unapoikimbiza inakuwa inawasha mataa. Hii inaonyesha kabisa ya kwamba teknoloji ya wenzetu huko juu na yenyewe iko juu sana, iko mbali, wamefika mbali, wanajua, wanawasha mataa, halafu unapolipiga taa lile UFO linazima mataa, linakaa sehemu, halafu linawaka tena na kuondoka spidi moja kubwa sana. Kwa hiyo UFO zipo, masahani haya ambayo huruka angani yapo, yanaonekana. Sasa bado ni kitendawili, Waarabu wanasema lakzun, bado ni kitendawili, bado ni mafumbo, hayajajulikana ya kwamba kisayansi viumbe hawa wapo ama hawapo. Waislamu watukufu, hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema ya kwamba Jibril alayhi salam alisema kumwambia Mtume, walladhi ba'athaka bilhaqi nabia, na hapa mimi Jibril kwa yule aliyekutuma wewe Muhammad kwa haki kabisa kuwa mtume, inna khalfa almagharibi ardan baydaan, nyuma ya magharibi upande ule ambao jua huwa linazama ipo sayari nyeupe. Nilisema mwanzo kwamba al-ardhu maana yake ni sayari ambayo ina sifa zote, ina maji, ina hewa na jua linakuwa la wastani, halipigi sana, kwa sababu kuna jua kuna sehemu ambayo sayari zinakuwa hazina matabaka ya hewa. Jua huwa ni kali, linapiga sana sana kabisa. Mojawapo ya haya maeneo ni kama Mercury, sayari ya kwanza, matabaka ya hewa ni kama hakuna kabisa. Kwa hiyo joto linakuwa ni kali sana. Alafu bahati mbaya sayari ya kwanza Zebaki ipo karibu na jua kabisa. Jua sayari ya kwanza, alafu Venus sayari ya pili, alafu Earth. Kwa hiyo dunia ina matabaka ya hewa ambayo huchuja mwanga ule wa jua usiingie kwa nguvu na kuwadhuru wanaoishi juu ya sayari ya dunia. Sasa Mtume anaambiwa kwamba upande ule wa magharibi kwa mbele kabisa ipo sayari nyeupe, fiha khalqun min khalqillahi yabuduna, ndani ya hiyo sayari kuna viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaomwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtu anaweza akasema, sayari nyeupe inakuwaje? Miongoni mwa miezi ya Jupiter, sayari ya tano, kuna mwezi unaitwa Europa. Mwezi huu ni mweupe, na walijaribu kuangalia wanasayansi wakaona kwamba zipo hata alama za barabara ya kuchongwa kabisa, Alama za mwingiliano, makutano, nani roundabout, walikuta kabisa kwamba ndani ya hii sayari kuna maeneo ambayo huenda yalikaliwa. Kwa hiyo ni sayari nyeupe iko angani. Sasa kusema ya kwamba Jibrili ya kwamba kuna sayari nyeupe si kitu cha ajabu sana, na huenda kukawepo na mamilioni kwa mamilioni ya sayari nyeupe. Anaambiwa Mtume ya kwamba ndani ya hii sayari wapo viumbe wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad tamazzakat luhumuhum, nyama zao zimechanika chanika kabisa. Wa wujuhuhum, na nyuso zao zimechanika, minal bukai, kwa sababu ya kulia. Fauha Allahu ilaihim lima tabukuna walam taasuni tarafata ainin, Mungu akawapa ufunuo akawaambia, kwa nini mnalia wakati hamjawahi kuniasi hata siku moja? Qalu, wakasema nakhsha, tunaogopa an yaghadhiba Allahu alaina, Allah subhanahu wa ta'ala asije akatukasirikia, wayuadhibana binari, na akatuadhibu kwa moto. Tunaziogopa hasira za Mungu. Leo hii wanadamu, watoto wa Adam, bani Adam, hawamuogopi Mungu, wanafanya mambo yao kwa siri na kwa dhahiri, hawana hofu kabisa ya Mungu, hawamchi Mungu. Muislamu hasali, asiyekuwa Muislamu hamtii Mungu. Tunaishi kama watu ambao hatuna dini na wala hatuna mila na wala hatuna miongozo na wala hatuna katiba za kidini zinazotuongoza. Saidna Ali akauliza akasema, ya Rasulullah, ya Mtume wa Mungu, hizi habari sawa tumezisikia, laisa hunaka iblisun au wahidun min bani adama, hivi huko kwenye hiyo sayari hakuna ibilisi ndani yake wala mmoja katika wana wa Adamu? Mtume akasema, naapa kwa yule ambaye aliyenituma kuwa mtume, kuwa nabii mi Muhammadi, ma yaalamuna anna Allaha khalaqa adama wala ibilisa, watu hawa hawajui kabisa ya kwamba Mungu alimuumba Adamu wala alimuumba Ibilisi. Wala yuhsi adadahum illa Allah, na wala hakuna anayeweza kuhesabu idadi yao isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume, wa masiru shamsi fi biladihim 40 yawman, na jua hupita kwao kwa muda wa siku 40. La yakuluna wala yashrabuna, hawali wala hawanywi. Sasa siku 40 jua hukaa kwao. Waislamu, jua hata hapa hapa kwenye sayari ya dunia kuna maeneo ambayo hukaa zaidi hata ya siku 40, kuanzia miezi miwili inakwenda mpaka nusu mwaka. Kaangalie nchi zinazoitwa Scandinavian countries, kaziangalie Sweden, Norway, Faroe Islands, kaangalie uone jua linakaa kwa muda wa siku ngapi ama miezi mingapi. Kwa hiyo jua hupita kwa hawa viumbe na hukaa kwao kwa muda wa siku 40. Waislamu, Nabii Musa salamullahi alayhi alikuwa ni mdadisi sana, anapenda kujua mambo, anapenda kujua ukweli wa baadhi ya mafumbo ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja alimuomba Mwenyezi Mungu amwambie hali halisi iliyokuwepo kabla ya wanadamu kuja. Je, walikuwepo viumbe ama hawakuwepo viumbe? Alikuwa mdadisi sana Nabii Musa na akakutana na mengi sana kwa sababu ya mambo yake ya research. Mungu akampatia ufunuo Musa akamwambia, saaltani ghawamidha ilmi, Musa, umeniuliza mambo ambayo mimi huwa sipendi kuyasema. Mimi naumba tu halafu nawaweka watu bila ya kuambia kwamba wana wenzao wanaishi nao. Musa akasema, ya Rabbi, e Mola wangu, uhibbu an a'lama dhalika, nataka nijue, nipate hiyo taarifa, viumbe walikuwepo ama hawakuwepo, kitu gani kilikuwepo kabla mwanadamu kuja. Mungu akasema, Musa, niliiumba dunia tokea miaka milioni 100 iliyopita mara 10. Kisayansi, Big Bang ambayo ni theory yenye nguvu inayozungumzia mwanzo wa ulimwengu, wanasema wanasayansi ya kwamba ilitokea, wanaamini hivyo. Lakini kabla ya Big Bang hii iliyozaa universe hii ambayo tunaishi ndani yake, palikuwepo na milipuko mingine mingi tu ambayo imepishana tena kwa mamilioni ya miaka. Kwa hiyo hadithi ya Mtume inaposema kwamba Mungu aliiumba dunia Miaka milioni 100 iliyopita mara 10. Ni kweli kabisa. Dunia ina tabia au universe ina tabia ya kujijadidi, kujijenga upya. Inaharibika, inakuwa tena. Kwa hiyo dunia ina tabia hiyo, inaumbwa alafu Mungu anaiharibu. Na hata kuna kiama. Katika moja ya nguzo za imani za Uislamu ni kwamba ipo siku ya mwisho. Sasa Mungu baada ya hapo akaitengeneza dunia, halafu akaweka ndani yake viumbe. Hadithi inasema ala mithali albakari, hawa viumbe wakawa kama ng'ombe, lakini walipewa kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kwa watu ama viumbe. Walipewa akili. Walipewa akili. Akili ndiyo hutofautisha kati ya mnyama na mwanadamu, na wanaopata pepo na moto ni wale wenye akili. Mnyama ambaye hana akili haendi peponi wala haendi motoni. Sisi wanadamu ambao tuna akili, hii silaha ya akili hii ndio ambao tutaingia kwenye mahakama ya Mungu kwenda kujitetea kwa yale tuliyoyafanya. Kwa hiyo hawa viumbe hawa ambao walikuwa kama ng'ombe wakaanza kula riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama leo tunavyofanya, wakaneemeka kwa maisha mazuri, maisha ya anasa, lakini wakamsahau kumwabudu Mungu, wakasahau kumwabudu Mungu na wakaanza kuiabudu mambo ambayo si Mungu, masanamu, viumbe ambavyo si Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuangamiza wote ndani ya saa moja na kuwaondosha kabisa kabisa. Akaendelea kuumba mpaka hii leo unaiona universe, wanadamu wanaishi ndani yake. Musa anapewa majibu kuhusu historia ya universe na sayari ya dunia. Mwanasayansi mmoja bingwa sana wa sayansi, mfizikia huyu Bwana Albert Einstein aliyezaliwa kwenye mwaka wa 1879 na akafa kwenye mwaka wa 1955. Albert Einstein, wanasayansi wanaamini ya kwamba ndiye mwanasayansi aliyeweza kuitumia akili yake kwa asilimia 11 mpaka leo. Na sisi tunaambia wanasayansi ya kwamba mtu aliyeweza kuitumia akili yake kwa asilimia 100 ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu bwana anasema inna taswira al-ilmiya lil'alami taswirun naqisun. Picha ya kisayansi kuhusu universe, ulimwengu, bado ina mapungufu. Anasema na sivyo ulimwengu ulivyo, yeye anaamini hivyo. Anasema kwa sababu kufikia ule uhalisia wa universe namna ilivyo si kazi nyepesi. Anasema ukichukulia ya kwamba vyombo vya wanadamu bado havina nguvu sana, vyombo alivyonavyo mwanadamu bado havina nguvu, lakini anasema kutosheka na haya machache tuliyoyapata si tatizo, lakini uwezekano upo mkubwa ya kwamba vitu hivi tunavyoviona vikawa havina mafungamano ya ndani kabisa na ulimwengu alioumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanasayansi mwingine akasema kwamba sayansi, elimu hii ya sayansi ina miaka 200, ina karne mbili, na universe, ulimwengu una miaka bilioni 15. Kwa hiyo uwezekano haupo wa elimu ya miaka 200 kuusoma ulimwengu ambao una miaka bilioni 15. Na mwisho kabisa Waislamu, namalizia kwa aya ya 54 sura ya 7 Al-Araf. Mungu anasema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal ard, hakika Mola wenu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kaumba mbingu na ardhi ndani ya siku sita, kisha akakaa juu ya kiti cha enzi. Yughshi laila nahara, mchana anauingiza. Yughshi laila nahara, mchana ama usiku huchanganya na mchana, na mchana kuchanganya na usiku. Yatlubuhu hafitha, anapoutaka mchana unakuja haraka, na anapoutaka usiku basi unakuja haraka. Washamsa, na jua, walqamara, na mwezi, wanujuma, na nyota, musakharatin biamri, vyote hivi vimedhalilishwa kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vimeumbwa ili vimfanyie kazi mwanadamu. Ala, ndiyo lahul khalqu, Mungu ndiye mwenye uumbaji wote, wal amru.
Na maamuzi yote juu na chini. Tabarakallahu rabbul alamin, katukuka Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa walimwengu. Na aya za Qur'ani zinaposema ala alamina, maana yake ni maulimwengu, sio alam kwamba ulimwengu mmoja, hapana, ni maulimwengu, kwamba maeneo ni mengi ambayo wapo viumbe wanaishi ndani yake. Ndio maana sura ya kwanza inasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa walimwengu wote wanaoishi ndani ya universe. Waislamu, sina mengi sana, lakini ni vizuri Waislamu mkaisoma Qur'ani vizuri, mkaelewa maana ya Qur'ani ya ndani na nje, ili muweze kutoa vitu vingi, kwa sababu Qur'ani haiishiwi na maajabu, Qur'ani haiishiwi na maarifa, Qur'ani haiishiwi na mafundisho. Kitabu hichi kina kila kitu. Ni vizuri mkasoma mkawa mbele, wanasayansi wasiwe mbele yenu, bali nyinyi muwe mbele ya wanasayansi, muweze kuongoza ulimwengu. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.